Karibu tena mpenzi mtazamaji, ni furaha yangu kwamba bado unazidi kulienzi KBC Channel 1 na hii ni Dira ya Magwiji. Tuelekee kaunti ya Kisumu. Takriban wanafunzi 250 wa shule ya upili ya Kisumu Boys wameathirika kufuatia kisa cha moto mapema leo ambapo mabweni matatu na madarasa manne yaliteketea shuleni humo. Kulingana na katibu mwandamizi wa elimu ya msingi na chekechea Daktari Julius Jwan, moto huo ambao chanzo chake bado hakijajulikana ulitokea wakati ambapo wanafunzi walikuwa madarasani. Ni bahati nzuri kwamba hakukuwa na maafa yoyote kutokana na kisa hicho. Mwanahabari wetu Wycliffe Oketch anatupa maelezo zaidi.
Siku mbili pekee baada ya wanafunzi kuanza kurejea shuleni kutoka kwenye likizo ya wakati wa uchaguzi, shughuli za masomo kwenye shule ya upili ya Kisumu Boys zilitatizika kufuatia kisa cha moto leo asubuhi, ambapo mabweni matatu na madarasa manne yaliteketea na hivyo kuathiri zaidi ya wanafunzi 250. Maafisa wa kitengo cha wazimamoto huko Kisumu na pia wa kampuni nyingine walikimbilia mahala hapo na kuuzima moto huo, lakini hasara tayari ilikuwa imepatikana.
Now the fire has destroyed three classrooms, three dormitories, carrying about 85 learners each, and four classrooms. So we have 250 students who are directly affected by the fire in terms of all the items that were in the dormitory have been destroyed.
Wakati wa kisa hicho wanafunzi 1652 kati ya 2300 walikuwa tayari wamefika shuleni baada ya likizo ya wakati wa uchaguzi, lakini hakuna maafa yaliyoripotiwa.
Now the school is contacting all the parents whose learners have been affected in terms of their property getting burnt. And they're going to agree with the parents slowly how to help them recover in terms of school uniforms, etc., etc.
Hata hivyo, katibu mwandamizi wa elimu ya msingi na chekechea Julius Jwan aliwahakikishia wazazi kuhusu usalama wa watoto wao, akiongeza kwamba hakuna mwanafunzi atakayepelekwa nyumbani, kwani shirika la Msalaba Mwekundu humu nchini pamoja na wahisani wengine wameingilia kati na kutoa usaidizi unaohitajika.
Now, we want to thank the Red Cross. They are coming in very handy. They have decided to support the school by offering 20 tents. Of the 20 tents, 10 are going to be used for accommodation so that the learners whose dormitories have been burnt can have a place to sleep. The school has arranged with their partners and suppliers who have confirmed that they are delivering equivalent mattresses for all the learners who have been affected, the 250 of them. They are delivering blankets, they are delivering bed sheets, so that even from tonight the learners will have a place to sleep.
Uchunguzi kuhusu chanzo cha moto huo na kubaini hasara iliyopatikana tayari umeanzishwa. Nikiripotia Dira ya Magwiji.